Njia za kutoka mautini, na leo mauti kuachie kwa jina la Yesu. Nasema mauti kuachie kwa jina la Yesu. Mauti ya biashara ikuachie kwa jina la Yesu. Mauti ya giza ikuachie kwa damu ya Yesu. Nasema ikuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa mzigo wowote kwenye maisha yangu niliyoubeba, mzigo wa madeni, mzigo wa magonjwa, mzigo wa balaa, mzigo wa nuksi, mzigo wa mahusiano, katika jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa, imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Baba, jioni ya leo sijaja peke yangu, nimekuja kwa niaba ya familia yangu, ya mke wangu, ya watoto wangu, ya wazazi wangu, ya wakwe zangu. Kwa damu ya Yesu najinyenyekeza. Baba, nimetumia akili, nimetumia ufahamu, nimetumia elimu, nimetumia washenga, lakini sijafanikiwa. Leo nanyenyekea mbele zako, naomba unisaidie kwa damu ya Yesu. Kwako kuna msaada, kwako kuna msaada, kwako kuna msaada. Hebu sema kwako kuna msaada. Nimekuja mbele zako kwa damu ya Yesu na mizigo yote na matatizo yote na shida zote na balaa zote na magonjwa yote. Nina magonjwa kila mahali, nina huzuni kila mahali, nina tabia isiyofaa, ninayo shida, shida ya fedha, shida ya kiwanja, shida ya nyumba, shida kwenye ajira. Katika jina la Yesu, kuanzia sasa ikaandikwa, nikija kwako nitue mizigo, nitue mizigo. Kuanzia sasa natua mizigo kwa damu ya Yesu, naitua mizigo mingine imekaa moyoni, hajui mtu upo ugonjwa unaonitesa, hajaambiwa mtu, hajui mtu. Leo nauleta mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, wakati unakufa, pazia la hekalu lilipasuka ili ya kwamba kila mmoja aje mbele zako kwa lugha yake, kwa hali yake, aseme na wewe, nimekuja mahali hapa kwa kuibeba familia yangu, kwa kubeba ukoo wangu. Nikiangalia kwa macho yangu sioni nuru, sioni nuru, sioni nuru. Baba, naleta mzigo huu jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wachawi, waganga, wabaya, adui wote wamenizingira kushoto na kulia, kila mahali, sina msaada. Leo naleta shida yote kwa damu ya Yesu. E Baba, unirehemu kwa wingi wa rehema yako. Makosa niliyafanya yakaongeza tatizo,